Hakuna kitu kinaitwa ubatizo wa maji mengi katika Biblia. Ubatizo wa maji mengi uliisha na Yohana Mbatizaji. Mathayo 3 mstari wa 11. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuniliko, sistahili hata kuchukua viatu vyake, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 5. Paulo akawauliza ya kwamba Yohana alibatiza kwa ubatizo wa maji mengi, bali nyinyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 2 akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata hatukusikia, kwa kuwa Roho Mtakatifu hata hatukumsikia. Mstari wa 3 Paulo akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo mgani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Mstari wa 4 Paulo akauliza, Yohana alibatiza kwa ubatizo kwa ajili ya toba, akiwaambia watu wamwamini yeye akae anjaye nyuma yake, yaani Yesu. Mstari wa 5 waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Umesikia hapo kuna maji mengi? Na Paulo alipokwisha kuwawekea mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Kwa hivyo ubatizo wa maji mengi ukaisha mahali pale na Yohana Mbatizaji. Sasa wewe ni nani siku za leo unabatiza kwa maji mengi? Na kinachosababisha ni nini? Kwa sababu watu wataki kusoma Biblia na wataki kufuatilia ukweli wa Biblia na wataki kutii. Hiyo ndio inayosababisha hivi. Sasa nani huyo mkubwa saizi kuliko Yohana Mbatizaji? Yohana Mbatizaji amesema ubatizo wa maji mengi umeisha, anjaye nyuma atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Nani huyo mkubwa kuliko Paulo? Nani huyo mkubwa kuliko Musa? Tunaona mitume na manabii walielekeza watu kwa Kristo. Na ndio maana saizi watu wanang'ang'ana wakisema ati Sabato ni siku ya Saturday wala Sunday wala Friday, hakuna kitu kama hicho. Yesu alitutoa katika mwili, akatuleta tumwabudu katika roho na kweli. Ukimpata Kristo umepata Sabato ya kweli. Hii ndiyo shida ile tulio nao siku za leo. Watu wanaongozwa na mwili kuliko waongozwa na roho. Musa akawaambia wana wa Israeli, ili ndio ili nyoka ya shama, atakayelitazama atapona. Yaani akawapikisha kwa Kristo na kazi ya Musa ikaishia mahali pale, kwa sababu aliwapikisha kwa Kristo akamaliza kazi yake. Yohana Mbatizaji naye ndio anaambia watu, mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, lakini anjaye nyuma yangu, kuanzia hapo sasa mimi nimemaliza kazi yangu, ataanza kuwabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Sasa unaingiza watu kwa swimming pool, kwa maji mengi, na bado nawaambia watoe pesa ati ndio wapokee Roho. Na tunaona Paulo aliwawekelea mikono wakapokea Roho Mtakatifu na wakatabiri. Sasa watu ni akina nani hao?